Umebatizwa na kufanywa kuhani wa Kristo, kaihubiri Injili katika familia na katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Ipelekwe shuleni kwa wanafunzi wa dini na paliko watu wengi, ili Injili ilete amani kwa watu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 12 mwezi wa 11 2019, Jumanne ya juma la 32 mwaka C wa Kanisa. Pia ni kumbukumbu ya Mtakatifu Yosefati, askofu na shahidi. Ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo ni kutekeleza yale yote tuliyoagizwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 17 aya ya 7 hadi ya 10. Karibuni tusikilize Injili. Yesu akawaambia wanafunzi wake, ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia, nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yale yaliyotupasa kufanya. Neno la Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi, wajibu wetu ni kutekeleza yale yote tuliyoagizwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Wana familia ya Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo anatumia mfano wa mtumwa kwa wanafunzi wake kuonyesha ni namna gani mtumwa anatumika kwa bwana wake. Hii inatutahadharisha ni namna gani tunapaswa kuwajibika na kutumika kwa ajili ya Kristo kwa kujitoa sadaka. Bwana wetu Yesu Kristo aliye kuhani, nabii na mfalme, anaonyesha mfano yeye mwenyewe kama mtumwa. Yeye aliyekuwa yu namna ya Mungu alijishusha na kuwa mtumwa ili apate kutimiza mapenzi ya Baba yake. Utumwa wa Kristo ni kuwa mtumishi, kuwatumikia wengine. Yeye alitimiza hili na kutuachia mfano ulio bora wakati alipowaosha mitume wake miguu. Rejea Injili ya Yohani sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 20. Katika karamu ya mwisho, Bwana Yesu alionyesha namna mtumwa anavyopaswa kufanya kwa unyenyekevu. Wapendwa taifa la Mungu, ni katika kutumikia tunapata kuunganika zaidi na Mungu kwa njia ya Kristo, kwa kutenda matendo mema bila kujali utaifa, rangi, dini au ukabila. Katika neno la Mungu tulilolisikia hivi punde, hivyo hivyo mkiisha kufanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Swali ambalo tunajiuliza ni yapi tuliyoagizwa kuyafanya? Wana familia ya Mungu, katika ubatizo wetu tulipewa wajibu na utumishi wa kuiungama na kuitetea imani yetu. Hiyo basi, kwa ubatizo wetu tunaalikwa kutekeleza ahadi zetu za ubatizo. Utumishi wetu si kutumikia dhambi, bali kumtumikia Kristo aliye njia, kweli na uzima, kwa kutimiza wajibu wetu kwa Mungu na jirani. Kila Mkristo mbatizwa anaalikwa kutekeleza yampasayo kama wana wa Mungu. Ulimwengu wa leo unahitaji ushuhuda wa dhati kutoka kwetu. Sisi tunategemewa kuwa chumvi na mwanga katika sekta zote za maisha. Utambulisho wetu hasa ni kuwa chumvi ya dunia na mwanga wa ulimwengu. Je, uwepo wetu katika jamii huleta matumaini na utukufu kwa Mungu? Rejea Injili ya Mathayo sura 5 aya 13 hadi ya 16. Ndugu zangu katika Kristo, pia tunafundishwa na kutahadharishwa gharama ya utumishi, kujitoa sadaka, hata kutoa uhai wetu. Kwa utumishi wetu tunaalikwa kuwa mfano bora kwa kukemea maovu katika jamii na kulinda maadili yetu. Hapa ndipo tutakaposema tumefanya yale yote tuliyoagizwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Pia tutafanya haya kwa kuwahudumia wahitaji mbalimbali katika jamii yetu. Utumishi wetu tunaalikwa kufanya kwa unyenyekevu, kwa kufuata mfano wa Kristo. Hivi tutakuwa watoto wa Mungu. Kristo anatualika kujitoa kwa maongezi ya Baba yetu wa mbinguni kama watoto.
Rejea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya 26 hadi 34. Mama Kanisa leo anapofanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yosafati, askofu na shahidi, anatufundisha kuiga mtindo wa maisha yake kwa utumishi. Mtakatifu Yosafati alikuwa tayari kuitetea imani yake hata kuutoa uhai wake. Siku moja Mtakatifu Yosafati akiwa safarini, kundi kubwa la Waorthodox lilitaka kumuua. Basi akawaambia, mimi niko hapa kama mchungaji wenu, mjue kwamba kwa furaha na utoa uhai wangu kwa ajili yenu na kwa ajili ya umoja mtakatifu wa kanisa. Mtakatifu Yosafati pia aliwasaidia Wakristo wengi. Leo hii ni mimi na wewe tunaalikwa kutetea imani yetu kwa kujitoa sadaka, kwa utumishi na kuwasaidia watu wote. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Yosafati kujitoa sadaka kwa utumishi, kulinda na kuitetea imani yetu. Pia tutatimiza wajibu wetu kwa Mungu na kwa jirani. Basi katika kutimiza hayo, tumuombe Mungu atujalie neema yake ishirikiane na nguvu na jitihada zetu katika kumfuata Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frater Godfrey Joseph wa Jimbo Katoliki la Tanga, mwaka wa 3 wa falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu Anthony wa Padua, Ntungamo.
Kuhubiri Injili ni jukumu la kila mbatizwa. Tuhubiri imani kwa maneno na matendo. Tuwasaidie yatima, wajane na wagonjwa. Tuwape matumaini waliokata tamaa. Tuwasaidie wafungwa na walemavu. Tuwatetee wale wasio na sauti wasikike. Tuondoe maisha ya hofu na vitisho. Hiyo ndiyo kazi yetu wabatizwa, kumpeleka Kristo kwa watu wote.